Tamara. Hebu kuja na hiyo panga, kuna kuni kubwa hapa, kuja na Valerie.
Tukuje? Utatugawia, si ndio?
Ai ni kubwa.
Joylin anakuanga tu na story hata hiyo kuni si
Mtu kaa wewe.
Fanyeni haraka baba, ni kuni ni smart.
kubwa.
Hebu ona.
Na kwani ni kubwa?
Leta hiyo panga.
Sasa hapa tutagawana nusu nusu.
Lazima.
Ah, Joylin wewe, utawezana na hiyo kuni yote?
Sasa hii kuni kuna kitu hapa na tuko watatu.
We nawe kama hutaki kuni enda huko.
Leta hiyo panga.
Mimi nimechoka. Mimi nataka
Basi kaa chini, kaa chini.
Sawa, mimi ndo nitakata basi.
Chungu sinikate. Acha nikushikie huku nyuma.
Ngoja kwanza.
Tena umechoka?
Si kuchoka. Ni venye tu kuna swali imenikujia kwa mind.
Wewe naona maswali
Nataka
Mbona
kila wakati.
kuuliza.
unachoka haraka wewe nawe?
Sasa Joylin kila wakati maswali, mara
Tuache
Si hivyo.
tukate kuni, mara maswali.
ulizwe.
Relax. Tamara. Na by the way, historia yako na Caleb iko aje?
We nawe, vitu zingine hufai kuuliza.
Si kwa ubaya, si ni best yetu, lazima tu tujue.
Na mbona una insist kujua? Yasiyokuhusu usiyashiriki.
Kwani nimekosea?
Si ndio uone venye ameboeka?
Tamara, nimekosea?
Joylin, maneno ya Caleb sitakangi kusikia hata kidogo.
Unaona?
Kwani nini li happen?
Mbona una insist kujua sana?
Si ni venye ni best yangu lazima nijue
Nimekwambia.
Sawa, kama unaendelea kujua maneno ya Caleb, baki hapo mkate hizo kuni zenu na muende nazo.
mo.
Mimi nimeenda.
Mimi tunaenda, we baki hapo.
Tamara! Tamara!
Acha niende.
Mningoje.
Shauri yako. Kuna mwenye amekwambia ulete issue hapa. Acha tuende.
Unajifanyaje? Si mungoje nichukue kuni.
Tunaenda, we baki hapo.
Valerie, ningoje.
Mimi sikungoji. Kaa hapo. Unapenda mshene.
Hapana.
Sasa haya maneno yote yalitokea wapi ndio watu wakaanza kujua mimi nafanya hizi vitu zote? Joylin, Joylin, Joylin. Lakini sasa marafiki wangu watanichukua aje? Hata Madamu Angela akijua hii story kazini, si atanifuta kazi? Tafanya nini? Mbona Joylin alianzisha haya maneno?
Tamara. Oh, kumbe uko hapa hivi. Tamara. Mbona unakaa una mawazo hivyo?
Sina mawazo.
Hapana, huonekani kawaida venye unakuanga.
Niko sawa, niko sawa. Ulikuwa unasema aje?
Tamara, hebu niambie ukweli, haujakuwa hivyo.
Niko sawa.
Uko sawa?
Unasemaje?
Okay. Mimi nilikuwa nasema hivi, nataka kwenda kuona beshte yangu huko fulani, nitarudi.
Kazi zote umemaliza?
Ah, nishamaliza kila kitu.
Ah, ni sawa, usichelewe huko.
Lakini acha kuwa na mawazo. Unajua ukikuwa na mawazo unanipatia wasiwasi.
Sawa, lakini niko sawa.
Okay, uko sawa? Sawa Tamara.
Ufike salama.
Ni sawa Tamara. Acha mimi nifike alafu narudi tu sahi.
Usichelewe.
Ah, sitachelewa.
Sawa.
Nakumiss sana.
Ah, si mimi ndio huyu.
Lakini huwa nabambika sana nikiwa na wewe. That's why most of the time huwa na create juu yako.
Ah, asante.
Exactly. Yeah.
Mm.
So by the way, unapangaje about our relationship?
Najua nini babe, lakini naomba tu hii relationship yetu ilast.
Mm. Ni kama mtu ananipigia just a minute.
Mm.
Hadi ni new number.
Mm.
Tena ameflash.
Tena na flash.
Ameflash kwenda ni namba sijui ni nani. Okay, sawa niambie basi.
Ah, mi niko na show, naomba tu relationship yetu last.
Exactly.
Hadi tufike tu mwisho yani.
Hadi tumari.
Ndio hiyo sasa.
A minute. Kuna text imeingia hapa. Kuna huyo mtu tena ametuma, ameniulizia penye niko. Unaona text imeingia, uko wapi surely?
Kwani ni nani anakuuliza uko wapi? Kwani hujamwambia penye unaenda?
Sijui namba, walai, sijui namba.
Ama mlimake na mtu appointment?
Sijui na si nimekwambia namba ni geni, ndio amenipigia simu ikakatika, unaona? Kwenda kureceive simu ikakatika.
Tena anakuuliza uko wapi?
Tena ametuma text penye niko.
Ama babe ulikuwa na pahali pa kuenda?
Hapana, sasa ndio nikakuja tena kukumeet surely.
Na sasa kwa nini nakutumia hii? Ama ulipea mtu namba ukasahau, akasahau kukupea yake.
Hapana, si ati nimesahau. Ni new number. Unaona hadi sija save hiyo namba yenyewe, haina jina.
Ni namba gani? Sasa mtu anaweza kutumia je text kama hajui namba yako?
Sasa basi si tulenge hiyo story tuachane nayo.
Tulenge aje na mtu anakuambia ati tuko wapi?
Babe, nitukize. Sasa si nimekwambia sijui.
Ama umeanza kunicheza wewe?
Lakini sasa kukucheza aje? Mbona umeanza kukasirika?
Unajua nyinyi maboys nyinyi mnafanyanga mtu hata anaweza kasirika sana.
Acha kukasirika hivyo haraka.
Sasa cheki, nani amekwambia tuko wapi? Ina mean mlikuwa na appointment, ulikuwa unafuenda na uka create time tu kuja hapa.
Hapana babe, si nimekwambia.
Cheki, kama unajua unakuwa na pahali pa kuenda, please enda tu, hapana kuniharibia time hivi.
Hapana, si nimekwambia nimekuja kukuona. Sasa how comes nikuwe na pahali pa kwenda alafu tena nikuje?
Na mtu anakutumia text. Cheki, mi I'm done.
Kwani mbona hivyo tu unaenda haraka?
Acha niende, cheki, acha niende, amekutumia uko wapi, acha niende.
Babe, mbona unaenda haraka?
Ah, niache, niache.
Kwani serious unaenda?
Bana. Wewe kazi yako ni kulala lala tu hapo tu. Shida yako ni gani?
Ai, welcome home.
Watoka ukijua vile nimetoka alafu unaniambia karibuni.
Karibuni nyumbani. Hey, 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 hey. Hey. Eh?
Otoli.
Yes.
Utuoni.
Siku mingi bwana.
Eh.
Siku mingi sana bwana.
AKA Katonga ne. Eh?
Eh.
Huu kazi yake ni
Huyu ni.
Ah, shika hivi,
kulala tu.
Hey, thank
shika hivi.
Si tunagonga mlango afungui.
you very much bwana.
Hey, welcome.
Hii imenunuliwa wapi?
Eh bwana, kisha na nyinyi nini mnatembea polepole hapa?
Hey, hey.
I hope you're doing your work very well.
Hey.
Yeah. Karibu.
Yaani,
Karibu, karibu. Beba nini hizo mpeleke huko ndani.
bebe mwende mwende.
I hope mama ako ndani.
Let me kwanza close the door.
Yeah, you go.
Mwende.
And where is ma? Ako ndani? Mbona hajasikia tukikam? Mami, I'm home. Hi, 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 hi. Hey, Tracy. I miss you. Mommy, I'm home now.
Welcome home.
Uh-huh.
Amerudi leo.
Mambo.
Actually, nilikuwa nimewamiss.
How are you?
I'm fine.
I hope mko poa, mom.
Welcome.
Thank you.
Thank you.
Tuko poa, karibuni.
Mdosi, mdosi, mdosi.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Mdosi.
Mdosi.
Otwoli achana na mami wewe.
Mdosi.
Tulia, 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 tulia.
Hebu keti hapo karibu na mimi kwanza. Mami.
Mdosi amerudi bwana. Ai.
Nimemiss home.
Lakini sasa makosa kila watu aende afanye kazi yake. Chameni nirudi kwa geti MC Katongane Otwoli mwenyewe.
We, Charlene, hebu chukua hizi vitu. Ai, usiibe kitu hapa ndani, unajua wewe. Kwani mama na wewe umemtoa wapi?
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
I'm home by the way.
Karibuni.
Mom, na umenyamaza aje?
Tulia tu.
I hope you are doing well by the way.
Tuko fine.
Mko poa? Okay.
Labda nyinyi mlipotoka.
Tulimehead up, yani tumehata tu sana home, so tumeamua tu kurudi sasa.
Si unaona tumerudi.
Poa.
At least tukae kae hapa.
Karibuni.
Tufanye shughuli za nyumbani kidogo ndo tutarudi town.
At least mkuje hata mlime kidogo.
We,
Ay, mama mkulima.
Lazima watu walime.
Lona, hebu chukua hii. Na hope hautachukua kitu yote hapo ndani.
Lakini si utanigawa ka makeup kidogo, nimeona wewe ni mrembo.
Ay, mam, na umetoa wapi huyu?
Mama wewe ni mrembo eh.
Mimi usijali wewe. Chana na
Sawa, lakini sitachukua.
Sawa, ndakupea. Wah.
Wewe ametoka wapi?
Haki ndio nashangaa. Charlene we.
Saidia glasi ya maji.
Yes.
Unaenda wapi?
Sinaenda jikoni.
Jikoni ni huku ama siku hizi ni huku?
Umebadilisha.
Okay, sawa basi. Wah.
Hey, mama. Mazuri gani kwa nyumbani?
Use what you've got to get what you need. Use what you've got to get what you need.
Okay, let's go.
Nawaambia hii kazi ya kukua mkubwa kwa familia ni kitu ingine mbaya sana. Nateseka, nahangaika kuhakikisha nimekuza mabradha zangu na madada zangu. Brother yangu amemaliza ako form 3. Sister yangu ndio huyo amemaliza class 8. Mimi tu mimi nijue venye anaenda ana join brother yangu nitafute venye ana register exam. Mimi mtu mmoja na nalipwa mshahara 3,000, nitaanzia wapi?
Na kweli Tamara, na hii mshahara yenye mimi hata naoni initoshi.
Nakwambia.
Imagine.
Mimi hata huu boss asiponiongeza mshahara, mimi naona tu nikiangalia kwingine.
Yaani anatubeba sijui kaa takataka. Sielewi.
Na unaona venye anapenda kujibeba. Na niko sure tukimleta kwa meko kupika, haezi kitu.
Yenyewe. Joel ni hujui. Watu wenye wanajibeba hata kwa meko hawezi, wanajichukuanga special.
Ah, wachane mnachoma
Hapana, wewe unaona
Si ndio tunakwambia kweli.
sana.
Yashaingia kwa meko.
Enyewe hajawahi.
imagine na kutetea sitaki uteseke, imagine hata huna mzazi.
Hajawahi. He. Na tunalipwa pesa kidogo.
Hauna mzazi.
Mamangu angekuwa.
Wewe unapanga panga watoto na customers wamekaa. Hao wameenda wapi? Haujui? Hawajaingia hapa tangu asubuhi? Hao wasichana. Watu wanataka kazi huko nje au ni kuplay hapa na kazi. Wanachezea kazi yangu asifu huwa siwalipi pesa.
Sioni chenye huyu mama ananishindia.
Wewe unaongea na we ni maid wake, ye ni boss.
Anakulipa mshahara.
Ako na doo.
Nimekubali.
Wewe uko na nini?
Juu tu huyu pia mimi naweza tu vaa venye anavaa na nikae tu boss. Hata kama niko na pesa kidogo.
Si kwa pesa zake. Si kwa pesa zake.
Kumbuka hata kwenu hamna pesa mingi.
Hey.
Yeye anajiweza.
Hakuna kitu yenye unaongea.
Ni kama mnamsupport. Ni hapana.
Hapana, tunaangalia. Unajua kitu inafaa kuchunguza.
Tumeacha.
Lakini jua hautoshani na yeye.
No ma'am.
Lakini tufanye tu kazi kwa bidii.
Wa mshahara ni kidogo.
Kwa nini mmekaa hivi na macustomers wako huko? Kwanza wewe Damara.
Unajua wewe ni msembe sana. Na kulipa pesa zangu.
Lakini mama, napenda tu kugombanisha Tamara.
Haukumbuki nilikuokota tu kwa njia?
Na anafanya kazi mingi mama.
Ha?
Pole, pole.
Boss.
Haukumbuki nilikuokota kwa njia wewe?
Nakumbuka.
Na sasa mbona sasa umekuja hapo umekuwa msembe?
Aki mama, Tamara amefanya
Pole, nafanya
Boss.
kazi.
Hmm?
kazi.
Hebu uliza hao wengine.
Usiniite boss na kazi yangu pale imesimama.
Tafadhali tumsamee.
Sasa boss, hakuna kazi huko.
Ni venye
Kwanza wewe kumbuka nilikupata tu kama hauna chochote, hauna lako. Umesikia?
boss.
Kama unataka kuwa msembe kwa kazi, heri uondoke na uende. Watu ni wengi sana wenye wanatafuta kazi.
Boss msamee.
Nimsamehe.
Ni venye tu yani tulikuwa tunaongea tuna share idea kidogo.
Mnaongea. Sasa ni masaa ya kuongea ama sasa ni masaa ya kazi?
Aki mama, wasamee, wasamee watafanya kazi mama, wasamee.
Lakini boss, I think kila kitu tumefanya.
Niwasamee.
Eh.
Kwani kuwasamea sijakataa. Wewe ndio unataka kujifanya mzuri sana. Ha?
Hapana.
Eh, wewe ndio unataka kujifanya una huzuni juu yao, si ndio?
Tamara anafanya kazi mama. Hapana.
Ndio maana nafanya kazi na hata ni msembe. Ni mfano tu hata kwa hawa.
Boss, Tamara hana shida.
Tuachie tu, mwachie kwa leo.
Si mwende msabu ma customers. Kama mtaki
Okay.
Sawa boss, tunaenda.
Pole.
mpaki vitu zenyu na muende.
Tunaomba msamaha.
Hatutarudia boss, tafadhali.
Nobody wants to carry last. Some people go way too far. But what goes around comes around. Yeah.
Get what you need.
Could be recipe for danger.
Venye Valerie ameamua kukasirika na akaenda juu Madam Angela amemwongelesha vibaya.
Lakini si ndiye alikuwa anatetesha sana.
Mimi ameniongelesha vibaya lakini sasa nitafanya nini? Itabidi tu
Mimi nadhani ati wewe ndo mimi ndo niko na hasira haraka, lakini Valerie sijui hasira siku hizi ametoa wapi.
sijui.
Ah, but sawa tu.
For real Jolene, mimi nimechoka nayo.
Hata mimi nimechoka naye, lakini venye sasa ndio hapo tunategemea kila kitu hapo. Itabidi tu tuendelee.
Lakini naangalianga familia yangu, inabidi tu.
Eh, sawa usilose hope na hiyo.
Ni sawa.
Maneno ni ya kawaida.
Ni jioni pia, acha mimi niende.
Na sister, hebu nisaidie na maji. Asante.
Sawa. Na umeshiba kweli?
Ah, niko sawa, nimeshiba sis. Alafu nipatie nimalizie hii. Sawa sawa. Naweza kula kidogo?
Ah, mimi nimeshiba.
Okay, sawa.
Na pia usimalizie sister. Si bro, niko na swali.
Yes. Hebu uliza.
Sasa unajua nimemaliza primo, si ndio?
Ndio.
Natakiwa kujoin form 1. Sasa nitafanya nini ndio nikuwe kama wewe?
Ndio. Okay, swali nzuri my sister. So kitu ya kwanza, ukijoin form 1, nataka ukuwe na bidii, utie bidii. Juu hadi pia mimi kufikanga form 1 nilitia tu bidii. Unaona sasa niko form 3, niko karibu kumaliza. So naomba tu ukifika huko usiweke mchezo. So unaona tu dalili yetu si ni maskini, hatujiwezi.
Naona.
So unafaa tu uangalie background yetu, alafu utie tu mkazo. Nataka tuende na wewe university, unaona?
Ai, na sister amechelewa kurudi leo.
Ni kweli. Mbona sisi amechelewa hivyo? Haikuwangi kawaida yake kurudi saa hii. Sasa ubaya hatuna phone tungemcall, but sasa sijui tutafanya aje my sister.
Na venye mimi nasikia usingizi, sasa nitafanya nini? Amechelewa.
So fanya tu hivi sis. Tumngoje ngoje tu kidogo. Anaweza ingia tu saa hii. Usijali, sawa? Tamara ako wapi?
Ama ni huyo.
Ni kama
Tamara.
Habari za jioni?
poa sana Tamara.
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Mko aje?
Tuko salama.
Kazi imekuwa nyingi leo sana ndugu zangu.
Na sasa unachelewa tu hivyo hata kama kazini. Si unaongea tu na mdosi na anakuachia unarudi nyumbani.
Hujui Boss Angela venye anakaa, madam ni mkali. Hiyo kazi nafanya tu juu yenu.
Tamara, Tamara, unajua umetupatia wasiwasi sana.
Poleni, poleni.
Okay, ni sawa,
Hadi
Lakini muelewe ni
tushakula.
tushakula tumemaliza.
kazi. Chakula yangu iko wapi? Naomba uniletee. Nahisi njaa. Mmeshinda aje hapa?
Nimeshinda tu salama, labda wewe huko.
Kazi ndio mingi lakini mi niko sawa.
Baby, I'm calling because I've fallen. I'm hopeless in love with you.
Just come.
And inside I'm dying to see you crying. There's so much.
Umenitia? Ulikuwa umenitia?
Oh, kwani kuna mahali ulikuwa unaenda?
Ah, nilikuwa nimetumwa haraka haraka.
Okay, but sijakuitia kitu ya kukaa sana.
Wewe niambie.
Maybe naweza kuhurt hapo sasa, sijui vile.
Kuni hurt? Meaning?
Okay, basi naomba unisikize kwa makini.
Ah, ongea basi fastisha.
Okay. Unakumbuka, unajua
Mm.
kilicho na mwanzo huwa na mwisho.
Mhm.
So sijui kama unanipata.
Sina kupata sana, nataka utule.
Yeah. So nilikuwa naona tu hii relationship yetu ni kama inafika mwisho.
Ati?
Exactly.
Oh. Najua unapenda kujoke. Unasema?
Niko serious, hiyo ndio kitu nimekuitia.
Hiyo ndio kitu umenitia kutoka kwetu nikuje hapa.
Yeah.
Be, kwani hizi promises zenye ulikuwa unaniambia zote zilikuwa tu uongo?
Babe, nimekwambia kilicho na mwanzo kina mwisho.
Sinajua, lakini zile promises pia hazifai kuwa hivi.
Sasa si promises huwa zina fail?
Si unafuu fulfill that promise.
Zingine huwa zina fail. Yangu sidhani kama ita make kwako.
Ah, okay. Sawa. Nini yenye imefanya ukaniacha basi?
Nimeamua tu mwenyewe.
Na kwanza hata nikiangalia, by the way unaniringianga nini?
Sasa tena umeanza nini mbaya? Si nimekuambia tu tuachane salama.
Juu hakuna kuachana salama.
Mbona uelewi? Hiyo ndio nimekuitia.
Hakuna kuniti.
Naomba unielewe.
We, acha nikwambie. Hakuna kile unaniambia hapa kwa sababu hata sioni hapa kitu ya kuniambia, sawa?
Sasa si hiyo ndio nimekuitia surely?
Na hata pia nilikuwa tu natafuta kitu tu ya kukuacha, hata at least umenifanyia tu favor.
Hapana. Mi already nishakuacha.
Si nimeachika kwani?
Exactly, unaweza ondoka sasa.
Kwenda huko.
Ondoka.
Sisi wewe.
Tanaringa. Au mna watu kweli?
Otwali. Otwali. Ai, kwani huyu mtu namuita na haitikii? Otwali. Acha nimuende. Atajua jibu. Otwali. Kwani anaitwa na analala? Otwali wewe. Mtu ananishangaza. Alikuja hapa kufanya kazi ama kulala? Otwali. Otwali.
Hey, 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 hey.
Kwani unalala kwa kazi jameni?
Ah, ai.
Ona wewe. Hiyo ndio ilikuleta hapa.
Wewe shida yako inakuanga nini?
Hiyo ndio ilikuleta hapa kuja kulala hapa.
Wewe ndio uliniandika.
Naenda kuambia mdosi.
Jaribu, jaribu wewe useme wewe.
Lazima niseme. Kama unijui mimi ni mgeni.
Jaribu.
Hiyo kazi ya kulala lala nitaambia mdosi.
Wewe. Wewe, jaribu.
Nitaambia mdosi hiyo kazi. Hapana. Hiyo kama ni hiyo ndio tabia yako, lazima niseme.
Hiyo ndio imekuleta kwa hii boma.
Hapana, wacha kulala.
Sisi tuliandikwa kitambo.
Aende ufungue mlango.
Nani anagonga mlango? Mbona unaleo kugonga mlango? Hii mlango ni yako. Nani anakuambia kugonga mlango haraka haraka hivi bila spidi ya nini? You are gate.
Nani amekuwa wewe nani kwanza? Mgeni, kuna jina toka mimi ni mgeni.
Andrew hapo, Mandu amerudi.
Umeambiwa na nani?
Mandu Andrew amerudi.
Haya, baki hapo. Niende nimwambie aku.
Haya.
Nimesema baki hapo.
Haya.
Baki hapo. Baki hapo.
Lona?
Asiwachane na huyo msichana pumzika.
We ngoja. Lona? Eh, we. Kwani ulikuja hapa kufanya kazi ama ulikuja kukaa?
I'm sorry.
Okay, enda utulete something to drink.
Sawa.
Yeah, harakisha. We, ni nini kimbia?
Harakisha, ni nini unaangalia nyuma?
Hai. Hai, hao wanapenda mshene.
Ya, kani mshene napata mtu wa gate.
Umbea mingi. Lakini akamrembo by the way.
Hapa madhe uliona utafute watu wanakaa wewe.
Haki. Anyway, wanafanya job poa. Naona nyumba.
Unafaa kutafuta watu wazee wafanye kazi.
Ah, hao wasichana ndio kwa sawa.
Mudosi. Mudosi.
Mama, uliandika watu gani hapa?
Yes.
Hey, hey.
Yaani nyumba ni shida tupu. Ukienda jikoni shida.
Ah, shida.
Ukienda
Wewe umetoka town juzi, mimi nimeishi kwa hii boma na maji alafu naanza kusema ati umeandika whom have you right?
Otuoli, Otuoli. Ah, Otuoli bana, nini imekuleta basi ongea.
Kila saa kelele, kila saa kelele.
Kuna mtu amenituma anataka kuona Andrew.
Mtu? Kwani alisema?
Kuna mgeni amesema anaitwa jina kama Ken.
anaitwa na
Ke? We, Andrew, Ken, who is Ken?
Nimruhusu akuje ama asikuje?
Anamjua aje?
Ken.
Tangu lini?
Ken, mam, ni best yangu wa kitambo before nitoke hapa niende town.
Aliniambia ati ameona kapikipiki wakiwa anatoka Nairobi. Sasa amesema niwaambie wanataka.
Aya, sawa, mwambie aingie.
Okay, enda uambie kama.
Mwambie aingie.
Ah, enda, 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 enda.
Enda.
Nimwambie akuje.
We, enda, enda, enda.
Mwambie akuje.
Sawa mdosi.
Sawa.
Enda.
Sawa, thank you.
Ah, ah, we enda, ni nini na wewe?
Sawa.
Hata hakuna chai.
Ah.
Ah, chai baadaye.
Yeah.
Baadaye.
Andrew bana, huyu mama aliandika kina nani hawa?
Ah, achana nao.
Lakini unajua ni unajua mahali tulikuwa tumeboeka sana.
Nisitacheka hadi nicheke.
At least mahali tumerudi, hapa tuta nini vizuri.
Nichoke hadi.
Hawa ni wendawazimu wote.
Eh, hapa pia na sidhani kama narudi naye by the way. Eh, hapa kuko fiti.
Ukienda kwa gate unapata wengine, kwa jikoni ni wengine. Hata ueleweki.
Alafu madhe sasa venye mabeshte wameanza kunitembelea, gari iko na mafuta.
Ah, gari kuna mafuta, haiwezi kosa.
Eh, na wewe Manjaro tu matua.
Gari haiwezi kosa mafuta.
Eh, tua.
Bora uongezee yako.
Tena
Ah, huyu ako na pesa, amefanya job huko hivyo, amehustle huko na ako na mado.
Hata sijui hata mmetuletea nini.
Eh, Lona. Eh, kwani unafanya nini huko wewe? Na mnakuanga lazy bana.
Wako kwa story yao, kwa story yao.
Eh.
na mwenye umetuma juice afiki.
Hadi ndo nashangaa. Wenyewe mama hadi na hao wafanyikazi wako mimi wananiboa.
Mdosi.
Kai.
Oh, ameenda mshenea.
Yes, mdosi.
Ah, tena Otuoli.
Yes, mdosi.
Yes, Otuoli.
Yes. Welcome, karibu, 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 karibu. Here is home. Feel free. You can even feel free at bedroom.
Ah.
Ah, tena.
Yeah. Yeah.
Usijali, usijali.
Bedroom tena.
Bedroom.
Karibu.
Ah, Otuoli, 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 sawa, asante.
Ah, mtu hebu toka nje.
Asante, asante.
Kazi.
Eh, ma'am, si waambie Otuoli atoke.
Mtu toka nje, mtu kwa gate.
Otuoli, enda kwa gate.
Yes. Na hii nini kwanza wewe? Hey, Andrew. Hey.
Otuoli.
Mshahara mpaka itapanda.
Hey, mnafanya kazi kweli.
Nalinda kila kitu mpaka wageni.
Otuoli, unaweza rudi kazi eh?
Yeah, go back to the job.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay, let me go back to the job.
Yeah.
The job back comes there.
Okay, thank you. Weka tu hapo, weka tu hapo, weka tu hapo.
So, Ken, vipi?
Acha tuache kwanza, nitakuita baadaye. Turudi tu. Eh, so bro, hii sura naivuta. Eh? Una wewe umefanya nini hapa? Kazi yako simeisha. Kwenda.
Oya Andrew. Hey, vipi mbona?
Ah, hapana, huyu Lona anakuanga hivyo.
Kwani amenisahau?
Wasichana venye huwa wana behave. So, yeye isikupee shida.
Azi, huyu Lona ndiye anapenda kunisumbua. Okay, anyway, na hii sura najaribu kuifuatilia, kwani nishaiona wapi?
Okay. Okay, ni kama tu unaijua.
Wacha.
Ni kama unaijua.
Mama.
Ni siku mingi by the way. Hadi nilikuwa nimeogopa kufika huku lakini finally nimefika.
Huo ule Ken mwenye nilikuwa najua.
Ya sisi ndo
Of course.
Hey, kuja hapa kwanza. Nilikuwa nimekuhata manze. Eh? Karibuni, karibu, karibu, karibuni.
Aya, kwani mnajuana?
Ah, si unamjua?
Mlijuana wapi?
Kitambo si tulikuwa hapa karibu 10 years zimepita nimekuanga na.
Kwani hujamsahau?
Si hadi nilikuwa navuta hii sura. Eh.
Ah, nyinyi.
But ikakuja ikakuja tu
Yeah.
Nyinyi.
kidesign. Ai manze bana tulia.
Ah, acha mimi niwaache muendelee na story Ken. Feel at home.
Ah, okay. Okay. So,
mazuri gani?
Ah, ni kuwa miss tu sana.
Lona.
That's why
Lona.
Yes. Zi, mimi na feel tu tuende nje. We, fanya aje? Beba hizi vitu peleka hapo nje.
Peleka hizi vitu nje.
Tunakam. Na utungoje hapo usitoke.
Okay.
Tracy, wewe endelea kucheza na hiyo kitu.
Mazuri gani ya village?
Sawa.
mazuri ya huku.
Si nyinyi mtanifuata hapa nami.
Okay basi tutakuja.
Tunaweza kaa nje, hamna tatizo.
Simkuje hivi, nimesikia Lona ametuletea hapa some drinks.
Okay.
Unaona? Unaona unatujali?
Kabisa.
Eh. Kaa huko hivyo Ken.
Yeah.
Na si ungoje uko na haraka. Si hadi nakwambia userve ni userve. Yeah. So you can serve.
Yeah.
Jadi nashangaa hata wa pili alikuwa ni wa kazi gani hapa?
Siku hujazoeleka.
Kwani kama kuna kazi moko hapa. Hivyo ndio uliambiwa uniongeleshe?
Ai.
Karibuni.
Si utulie hata siku moja mtu akiongea, wewe unajaribu kuwa mpole.
Asante. Wewe tulia. Na kazi yenu ni gani? Si mmemaliza endeni? Ama mtaka kunywa na sisi hapa drinks.
Hapana.
Tokeni hapa.
Ken, vipi?
Yeah.
Okay, thanks.
Life.
Ya huku although ni hard, tunajua tu life ya mtaa. Huko mjini kuko vipi basi?
Imekuwa long.
Mjini uko fiti, kazi tu ndio mingi.
Ndio imepita.
Kama wewe ukitoka hapa saa hizi uende huko, kama una connection, be 100% sure you won't succeed.
So Ken, hebu tuambie life imekuwaje huku home manze? Unajua ni long.
Life ya huku although my friends wako, alafu pia tumewamiss sana. That's why nimeona niwatembelee.
Mimi hadi nilikuwa nimekumiss tu sana.
Umefanya na ulijuaje tumekaa hapa?
Ah, niliambiwa tu.
Wewe siku hizi nikusikia tu huku nje mshene.
Niliambiwa nikasema siwezi kosa kuja kumuona Andrew na Chanel.
Si ungepiga simu.
Umefanya poa.
Sasa sijui ni njia ni vile.
Nafanya aje?
Basi tukitoka hapo unarudi unameza dawa tena.
Itapoa tu yenyewe. Itapoa yenyewe Tamara.
Pole basi.
Kwani na nyinyi, kwani mzi angalia mali mnaenda?
Na wewe mbona hujaangalia?
Ndio mimi namsemaga watu wa village mkuwe na adabu.
Adabu. Na wewe mbona hujakuwa na adabu?
Shida yako ni nini?
Mshaiona hii sura kweli?
Hata tutamani.
Eh? Mkitembea kwa njia yenye si yenu, angalia mbele, concentrate. Eh?
Hata wewe unabidi uconcentrate mahali unaenda.
Mbona unatupea msomo hivyo?
Si juu mmenigonga.
Tumekukosea? Kwani wewe huku unaona barabara?
Si mimi nilikuwa naenda mahali nilikuwa naenda.
Kama umeweka hizo vitu zako zenye hata hatuzijui majina kwa masikio, unatembea ukaenda shughuli zako, sisi tutajua aje?
Zimekuhusia nini? Wewe kunigonga na kusikia mimi kitu nasikia inakuhusia nini?
Tamara, achana na huyu msichana, si tuende.
Simameni hapa kwanza, sijamalizana na nyinyi.
Mbona unatuharass hivyo?
I was focusing. You have to focus. Yeah? Na malune.
Huyu ni msichana, shida yako ni nini?
Wasichana kujeni, kujeni, rudini kwa. Rudini hapa.
Si mimi nitampiga na hii
Hey, hey, rudi hapa. Rudi hapa.
Tukusaidie aje?
Huyu naye ni nani wako?
Hiyo haikuhusu.
Anakana mdomo, village girl.
Achana na yeye.
Anyway, like nilikuwa natoka huku juu na ni hizi njia karibu ni nne na kuna boy na fulani anaitwa Ken namtafuta. Sijui sasa nimepotea juu ni long.
Kwa hapa na Keni watatu.
Si huyo wa kwanza huyo.
Unataka usaidizi kweli?
Ah. Si umesema mko na watatu. Sasa si huyo wa kwanza. I hope ndo
Huyo kwanza ana jina?
Lakini unajua ni nini makosa ya kwanza?
alizaliwa wa kwanza.
Hujatusalimia na unataka kutukuambia mahali unaenda.
Salamu si ya muhimu hapa hivi. Hebu mniambie mahali naweza pata Ken.
Sasa tukikataa kukuambia.
Ukikataa najua mwenzako ataniambia.
Okay, acha nikuambie kwa kina Ken. Huu usiende hivi, enda hivi. Utafika hapo mbele kuna kiosk. Ukishafika kwa kiosk ulizia hapo utafika. Sister, twende. Achana na kaka kasichana.
Ah.
Wewe ngoja na hapana, rudi hapa.
Twende. Wacha kujifanya mzuri na mtu hata kusaidia.
Nakumbuka nikijua kina Ken hakukuwa na kosi.
Sawa. Unataka kwenda kwa kina Ken?
Ehe.
Panda na hii njia tu yenye hii tu njia.
Wewe ngoja, unajua kinaulizia kweli ni mrefu hivi, then si mweusi kidogo.
Oh, si basi si huku.
Wapi?
Ona. Enda tu na hii njia straight.
Oh, kumbe nilikuwa right.
Pita tu nayo penye tu hiyo njia inaishia. Ndio penye kwa hapo ndo kwa kina Ken.
Hapo tu nyumba inakaaje?
Si ulienda huko.
Tamara.
Nilisahau nyumba venye nakaa by the way.
Ona, nyumba tu ya mwisho kuna tu hapo building nyingine inakaa tu smart tu, ni nyumba tu smart.
Ever smart.
Wamepaka rangi ya red red hivi.
Okay, so nikwambie asante ama nisikwambie asante? Sijamalizana na wewe, kuja hapa. Huyo ni sister yako ama ni best yako? By the way nilikuwa na advice. Mwambie msichana wenu huyo sijui ni sister yako, sijui ni best yako, I have manners kwa wageni wenye wajui. Alafu mnakaa village girl. Ambieni huyo mama yenu awapeleke town. Hadi nilikuwa karibu nikuite chokora but nikashika tu kinywani hapa hivi. So next time have manners. Thank you.
Huyu chokora atakuja kusaidia siku ingine. Asante.
Bana hapa.
Na hiyo lazima ni Charity. Charity.
What? Ati Charity? Kwani Charity ni nani?
Kai.
Ehe.
Ah, si uniwahi hug ni siku mingi.
Ngoja kwanza, Charity ni nani?
Si Charity ni best yangu.
Best yako? Naweza kushika macho.
Ni siku mingi nimekumiss.
Okay.
By the way, how is the town?
Fine, by the way. Yeah, I'm here now.
Okay, just welcome as we are going to talk more.
Yeah, thank you. So what are you having here? Water or what?
Just a minute.
Hey.
Okay, babe. You are welcome.
Hey.
Yeah.
Ken.
Okay, let's talk. As I'm with my brother, to at least to bring something as we drink.
Okay, no problem. Unajua venye nimekuja nikasikia Charity, Charity. Who is Charity by the way?
No, Charity is my best friend in this village.
Your best friend.
Yeah, he's my friend.
Na nimekaa hapa mbona sijasikia kwa mtu ka Charity, Charity ati best friend.
Ah, si wewe umekuwa town, si umekuwa town.
Okay, anyway, by the way ni ukweli.
Yeah, ni best yangu.
Nakwambia venye nilikuwa nakuja nimekutana na mademu wengine wanakaa village village tu.
Oh, haujapotea.
Wawili hivi. Nimepotea, si ndio nakwambia sasa.
Yeah, nilikuwa najua. But then ni siku mingi kuja huku so many years.
Hadi na simu umebadilisha huku bae.
Of course tumebadilisha. Kuna changes.
Okay. Sasa hadi umenidanganya, kuna kwanza amenidanganya sijui mara posho mill nini nini, ndio wa pili akaniambia ukweli. But I thank God I'm here.
Lakini finally umefika.
Yeah.
Okay, basi niambie za mjini.
Ah, si huko tumekuwa tu fit yani.
Mko fiti. Naona umechange kabisa.
Tukafika home. Nimechange? Sure.
You look smart.
Thank you.
Yeah, it's okay.
So nikakuwa tu vile nimetoka hivyo kijijini hivyo nikasema, ai, kuna huyu best yangu anaitwa Ken. Sijamcheki for long, so I have to go there.
Apart from best,
And apart from best, he used to be my boyfriend, nacheki.
yeah, your lover.
So
You're supposed to mention that one.
exactly.
Yeah, your lover.
So I nikasema, oh, this is my lover, eh? Let me go and see him.
That's good. Hadi nilikuwa nakumiss tu sana.
So,
Yeah, exactly.
umenihata mbaya sana.
Kabisa.
So I'm here.
Yeah.
Tell me something good to hear.
Something good is all about missing first. Alafu is all about our relationship.
Yeah.
As you have come, now we are going to talk more. Yeah, we are going to mingle together.
Exactly. Tutaka tutembee hivi village yote ijue kwamba mimi nimerudi, Chanel ameru.
Of course. Ah, Lazima nikutembeze.
First love matters.
Exactly.
But mimi nashukuru Charity huyo.
Ah ah, see you understand tu.
Unajua nimekaa long time so.
Ni Charity huwa tunazoeana na yeye.
Okay, ni sawa. Nataka mtu kumjua baadaye. I hope si mtu mbaya.
It's okay. So
Naona hapo kumebadilika, hata usiniingize kwa hao nione venye iko.
okay babe, acha tuingie. Tuingie at least tukue na chakula.
Yeah, nione venye hao iko hadi.
Acha tukue na chakula.
Exactly. Umesema brother yako anakuja?
Yeah.
Okay, hakuna shida. Na nyumba imebadilika.
Eje?
Sasa unajitanga MC Katonga ne.
Katonga ne. Katonga ne.
Sasa sawa, huyu MC ni wa kazi gani?
Katonga ne. Ana kazi ambayo nimefanya. The work I have do and I have did and I have done is very multiplication, division, triangular multiplication and everything jawali.
Sasa si hata ufanye kitu nijue we ni MC Katonga ne.
Hey. Fanya kitu, nataka nifanye, nataka nianze kusimama nikifanya hivi ndio ujue nimefanya kitu. Hey, bana mimi nafanyanga, umeona hiyo?
Eh?
Hey, unaona hata vile niliandikwa kwa hii boma. Ile kazi nafanyanga ni kazi mzuri, ng'ombe ninahakikisha mwizi haibi, trakta, tingatinga ya kulima, ya kubeba inaitwanga sand mhenye, msenye.
Yeah.
Hey, something like that.
Sawa.
Lakini sasa Nairobi kulikuwaje ama kumekuwaje ama kutakuwaje?
Sasa kutakuwaje na niko hapa?
Ama kulikuwaje Nairobi?
Yes, Nairobi ilikuwa sawa.
Barabara ya kwenda Nairobi ni ile inateremkanga Dandora. Unashuka na Ikonzo, unapanda unaenda hivi. Okay, alafu unaenda na hii mkono, unapiga kona hivi.
Ah.
Sasa hapo
Oto na story tu, story tu mahali umekaa hivi dadra hivi hivi nini na wewe?
Umeingilia wapi bila kubisha mlango?
Ah. We bro, kwani una
mrudishe nje, mrudishe nje abishe mlango.
Go back, back.
Ah.
This is my job. Nasema
Mimi nitakusema kwa mama.
kwa mom, who don't have a mom? I beat the gate, beat the gate. Huh? Yes, yes, welcome.
Wewe unasumbua wewe.
Hey, yes, welcome, sister. Hey.
Wewe tu ndo unaniambia unanifukuza kufungua mlango.
And you look very handsome. Look at you, you are very handsome and very everything kinyalala. Hey, and greet the soldier.
Ola Katonga ne. Wewe kama unapenda kunichekesha kama nimekasirika by the way.
Mwenyewe. Inakwanga hivyo. Unaona
Alafu
Otuol the soldier.
ukikaa without laughing, without looking your face very handsome.
Wewe ngoja kwanza hiyo kandizamu yako iko kando. Mamangu alikutoa wapi wewe?
Alinitoa tu, nilikuwa kwa barabara, akanitoa huko kwa barabara.
We bro, unaona ngaje na Katonga ne?
Unajua
Tuoli mwenyewe.
Watu
Ah.
anafanya nasikia yani.
Yaani simamu nasema nesiwi.
Ah, si I hope mwenyewe umepiga soro bana, acha kuja nikwambie mahali natoka bana. Kumekuwa kuna
We, stop disconnect the meeting of ours. Huh?
It's not disconnecting.
Sawa, narudi.
I have something to tell him.
Otwoli.
Yes, tell him and I will come back. Ukuje.
Kwani hutaki nitembee na bro?
Tembea naye.
Hapana kuzungumza hapa hivi na hapa ni kwetu.
Kwani utamuelekea? Kwani utamuelekea?
Alafu jua nitakusema venye umenifukuza hapa home tena.
Kwani utamuelekea? Go and look husband outside. Go and have a husband and have a marriage.
Yaani ukiona mimi nakaa kukuwa na husband na marriage.
Tembea unatembea unapiga Kenyatta University, Kenyatta University Magharibi TV.
Ah, wewe acha zako bana.
Hata ni jana nilikuwa na Vincent Macho akasema Jegali isimukome namna hii. Aya. Maringo, maringo nikata au huku nje hata watu hamjui.
Nakwambia Shalini, kazi hapa imeanza kuchosha.
Yaani hatujamaliza mwaka na umeanza kuchoka.
Nakwambia huyu msichana wa hapa. Jioni ametoka na madharau je? Na mimi nilikwambia ataniweza.
Ni hivyo tu, anatoka hata bila kuambia hata madhe wake maji.
Na anarudi jioni, inakaa huko pale anaenda, anapata vitu mzuri mzuri.
Hujamuona na hujamjua.
Mimi hata na mimi nashangaa na yeye.
Huyo dem.
We.
Na huyu naye kwenda.
Kwani kazi yenu nyenyenyenyenyenye, umbea
Sasa unaitwa shida yako inakuanga nini?
Sasa nyenyenye nini? Wewe
nyenyenyenyenye, kila
Nenda ulime.
naye sema tu nataka kusikia.
wakati nyenyenyenye.
Enda ulime.
Mnasengenya mtoto wa mdosi
Nani?
So,
Nani?
ametoka Nairobi.
Wewe
ehe. Kwani
Alafu
sasa huyu
Nairobi ni jina tu.
mnaanza bwana Nairobi is far.
chana na huyu mzee.
Eh?
Wewe unaishaenda huko?
Sasa umekuja kusikiza stori zetu. Wewe story pali wanawake wako ni nini unakuja
Ah ah.
Wanawake nini?
kufanya?
Shida yako inakuanga nini?
Si nilizaliwa na mwanamke.
Stori za wasichana unataka kusikiza nini?
I was born with mother.
Amu wewe pia huku kuna venye huko na dem ndio maana unamtetea hapa.
Anakanga. The way.
Sasa ametoka Nairobi.
Sasa Nairobi na amekupea ngapi?
Sasa Nairobi pia ni jina.
I must squeeze myself to the person from Nairobi.
Amekupea ngapi?
Nairobi pia ni jina tu.
Amekupea ngapi?
Amenipea do bwana jo.
Tuoneshe.
Sasa nenda kamwambie.
Si amepandisha mshahara ya soja.
Umebeba vichupa hapa na unajipandisha hapa.
Jameni. Huyu anachekesha.
Enda kwa kazi yako.
Enda aende, enda.
Yake ile kijua ile kari na haya kaa soja.
Sasa tuendelee na stori zetu.
Alafu mnaanza kusema ati umbea. Lakini mwache umbea bwana.
Apeleka basi.
Lakini sifa za wanawake ni lazima kuwe na
Peleka.
Naweza enda
Sasa nini
urembo.
nikawasema.
unajisongesha? Unataka kusikia nini? Siende.
Nilikuwa tu nilikuwa tunapita.
Enda aenda.
Sawa, pita.
Kienda kutoka
Aya, sawa, fika salama.
ndaka hanga.
Achana na huyu. Huyu naye.
Mimi namjua huyu. Hujamjua huyu ni mdaku.
Sasa ataenda kusema.
Hata atapewa nini? Sijui atapewa nini.
Use what you've got to get what you need. Use what you've got to get what you need.
Okay, let's go.
Tamara, hebu msaidiane na Bala kuosha vyombo.
Si ndio tunaosha.
Acha mimi nipanguze panguze meza.
Fanya haraka.
Harakisha.
Unajua tu bosi anakaa aje. Mimi sitaki maneno tena.
Na pia nyinyi muharakishe saa meza na vyombo gani kitu ingine
Wewe utakuwa unakosa wanasema ni nini?
Lakini anakusikia mbona? Lakini anakusikia mbona?
Unaona venye kumebadilika siku hizi.
Naweza ona wameweka meza mpya, viti mpya, hata menu imebadilika siku hizi.
Nalo.
Eh.
Oh, kila wakati nimechoka, kila wakati nimechoka.
Hii ndio kubwa hii area.
Fanya kazi nimefanya.
Ugali plain, utakula ugali plain bila mboga.
Kama mjachoka endeleeni na kazi basi.
Okay, unakaa mzembe wewe naye.
Nataka tu hiyo maji.
Na mshene namba 1.
Ya chini.
Anaringa.
Yeah.
Kama mjachoka endeleeni na kazi basi.
Okay, unakaa mzembe wewe naye.
Si uzembe.
Na mshene namba 1.
Wewe fanya kazi.
Ati anaringa.
Si kuringa.
Ati ana dance na hata hajui.
Sasa mnaniingilia aje?
Nakumbuka ile siku akisema ati anatoshana na boss.
Kwani bosi ni nini?
Na vituko.
Nini yenye sikai ikiwa bosi?
Wewe wanga unavaa kama boss.
Siku nitaanza kudunga wewe
Si anavaa tu kaa sisi.
Utaanza nini? Na boss ndiye anamaliza yake.
Soon.
Kwani unatoa wapi boss?
Wote utakuwa unaniangalia acha tu.
Acha tuongoje na tutakumbusha.
Naacha kunirengesha.
Hiyo pisi yake ndio inamdanganya.
Sasa ni hamna pesa hadi mnanioa.
Pesa ya 200.
Hadi ya 200.
Tuko join in. Hey.
Ya 200 lakini siko smart.
Sasa yako na hii yangu yenye nimenyoa. Uoni? Nimeua shona kushinda.
Ni nani anavunja?
Usiniingize, usinisumbue, tuheshimiane.
Mimi
Kila mtu alikuja hapa kufanya job kivyake.
200. 200 nafanya najibeba.
Sawa, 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 fine, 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 fine.
Funga.
Fine, fine, wacha iishe.
Sawa basi, wacha niwasaidie. Naona ni kama mnanionea.
Fanya.
Ah, mimi sitaki
Tusaidiane basi.
In fact hata tumemaliza. Unajileta na tumemaliza. Kichwa mbaya.
kwenda kwani kenda wazi.
Hii nini vipi? Mbona makastoma wameingia mmewakodolea tu macho hata mwezi wa saa.
Tumekuwa busy kiasi.
Kwanza wewe, wewe tu wewe. Wewe. Hebu enda uulize makastoma wanataka nini? Kiangalie. Hii nini vipi? Mbona makastoma wameingia mmewakodolea tu macho hata mwezi.
Habari zenu?
Nzuri.
Mtafanyia nini?
Tuchukue chai. Oya, ana. Chai. Ah, si mbaya sana. Kwanza wewe na yeye.
Unamwonaje?
Sasa kama wewe leo.
Umenipendeza bana.
Si mbaya.
Thank you.
Asante.
Pole, nilikuwa nimesahau. Asante.
Umemwangalia uko sana.
Amenipendeza.
Mimi sinanga maneno wakati wa kukula.
Na uniambie haina sukari bana.
Ah, si nimekwambia sinanga maneno wakati wa kukula.
Tumemaliza.
Oh, asante. Sasa mnaenda?
Welcome back.
Ni pesa ngapi?
60 bob.
Okay. Boni. Naweza lipa.
Sawa. Tena kesho tutarudi.
Karibu tena.
Sean.
Oh, mmesema ni 60 bob.
Eh.
Maybe
Tamara, sasa mimi nishike hizo pesa.
you can keep change.
Hii bana.
Thank you.
Change.
Thank you.
Acha kupatia.
Ni mimi niko nazo.
Sawa, tena kesho tuko hapa.
Bado sijamuuliza jina.
No.
Naitwa Andrew. Naweza jua jina yako?
Naitwa Tamara.
Oh, Tamara. Nice.
Wengine wewe.
Nini? Mimi sijafanya kitu.
Everybody's hustling, everybody's bustling.
Tamara. Nakuona Andrew anakucheki sana.
Ah, si nilikwambia hiyo maneno ni uongo tu.
Ati uongo.
Eh.
Mi sioni kuna kitu katikati yako na Andrew.
Nini nafanya unasema hivyo?
Venye anakutazama tu, yani hata tu kwa macho kunakaa tu sexy tu.
Maybe yeye ndiye ako na hiyo nia, lakini mimi sina nia yote na yeye.
But sasa siwe pia huna mwangalia.
Ah, wewe hujaiangalia mtu yote venye hao wateja wanakujanga hapo ndani hujai waangalia.
Ndio huwa naangalia, lakini kuna ile tu style ukiangalia mtu anajua tu kuna vile.
Lakini mimi najua hakuna kitu inaendelea kati yangu mimi na Andrew. Niaminie.
Sawa, nimekuamini.
Sawa.
Tracy! Tracy! Hebu kuja. Unafanya nini huko mama?
Nachora.
Unachora? Kuchora tu ndo kazi yako. Ah, okay, sawa. Enda hapo kwa bedroom yangu. Unaona hapo kwa kitanda yangu? Chukua hiyo bag unilete. Harakisha. Hiyo ndio nimetaka. Sasa leo sitaki uchore.
Nataka kuonyesha venye watu wanachapanga makeup. Yes. Ama unataka gani? Tufanye hiyo ama tufanye nini?
To dance.
To dance? Ah, unataka nikuonyeshe venye wanapaka makeup? Hiyo baadaye, si ndio? Sawa. Sasa hii song ndo nataka tu dance. Unajua ku dance?
Eh.
Kwanza unidansie nione hizo mastingo nilikuwa nakuonyesha kama umezishika, alafu kama hujashika na kuonye.
Nanionyesha.
Unasimama wapi? Simama pale. Hapo.
Sawa.
Uko ready? 1, 2, 3, go. Hey! Konde boy. Kumbe unajua, acha nikukumbushe wanachezanga hivi. Twende. Twende. Huku. Huku. Huku alafu. Alafu twende. Huku hivi. Ehe. Ehe. Ah, kumbe unakumbuka, kumbe unakumbuka, kumbe unakumbuka, kumbe unakumbuka. Kuja. Kuja sasa. Hiyo siku dance tunamaliza. Unaweka hivi. Ehe. Ukimaliza unafunga. Alafu una rub hivi kwa mkono. Ukimaliza unapaka hivi. Unashika vizuri.
Unaharibu huyo mtoto. By the way, sijakuambia kitu.
Wewe acha na mimi. Eh.
Kuna venye
Ngoja kwanza niweke hii vizuri ndio nikusikie ni kasto tamu.
hiyo siku nilienda kutembelea Ken.
Ken, wacha.
So nikapata mrembo fulani.
Mrembo. Umekuja hapa juzi juzi umeanza sona warembo. We bro, bana Andrew utanimaliza kwa hii nyumba leo.
Unajua, she's just a village girl, but
What? Umesema?
yeah.
Village girl. Hey. Umeniua.
But she's very much beautiful. Beautiful.
More than me.
Maybe.
Ah! No, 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 no. Sijai believe a village girl can be beautiful more than me, by the way. Anishinde. Ah, sijai.
Nimemlike.
Umemlike?
Yeah.
Hey. Village girl. Eh, Andrew bana, hebu kuwa serious. Village girl hapana. Hapa kwa nyumba si hatutaki village girl.
She's beautiful.
No. Love ndio ina matter by the way.
Tabia zake pia si mbaya.
Umejulia wapi tabia zake si mbaya na umemwona tu maybe hata ni siku moja?
No. Nimemwona several times. Kuna siku tulienda kwa restaurant, nikampata huko. Then I was walking like nikienda kutembelea huyo beshte yangu, nikampata kwa njia.
Wacha.
So
Ulimlike?
yani nilimlike kabisa.
Ulimlike tu. Are you sure she's not after her money, eh? Wacha village girl we. Mimi naogopa.
Hapana, hapana, hapana. She's totally different. I can assure you, yeah.
Different. Are you sure?
Yeah.
Okay.
She's a good girl.
Anyway, mimi tunaweza tu kuambia bro, by the way, this is a village girl. This is a village by the way. Leave alone village girl. This is a village. So if you want a girl from this village, please be wise. Choose wise. So we don't want those girls who will come here and wanaanza kutudharau manze.
Si unanijua tu venye mi hukuwaga.
Wewe nakuelewa wewe na kushikanisha rada zako manze, zitakuwa safi.
Yeah, but this one is totally different.
Okay, bora siku after wealth, si hataki demu wako after wealth.
Hapana.
Okay, ni sawa kama ni village girl. Okay, but sawa.
Dem poa, dem hana maneno.
Ni mpole.
Kabisa, ni mpole kabisa. Sidhani hata ukimtusi kama anaweza rudisha.
Rudisha. Okay, so what is your plan about the girl to come here so we can see her?
Na plan labda niambie mum kwanza, mama akikubali kumleta, then I can call them.
Yeah. And the girl, what is her name?
She's Tamara. Yeah.
Tamara.
Yeah.
Nice name, but we don't know if the habit or...
Just beautiful like the name.
Okay.
Yeah.
Let me hope so.
Iko sawa.
By the way, hapa kwa kina Tamara kumecool.
Aya, lakini si unaona hii place iko sawa
Kabisa.
Habari zenu?
Tuko poa.
Mzuri sana.
Mniambie sasa maneno nisikie.
Tumekuja tu kukutembelea.
Nashukuru niko na mabeshte wazuri
kabisa. Tunakupenda.
Tunakujali.
Ndio maana.
Kwanza mimi ndio nimwambia tu huyu siku.
Ati wewe. Hadi mimi.
Lakini mimi nimekuja nikakutoa kweli.
Serious.
Na by the way, venye tulienda mtoni. Siku hizi naona tu Andrew ni kama ametuzoea. Ama wewe
Mbona sikuelewi?
Hebu sema vizuri, hadi mimi sijakupata.
Wewe uone Andrew alitupeleka mtoni, kwa nini alitupeleka? Alafu most of the time anaongea na Tamara sana.
Joylin, acha maneno.
Sina ukweli.
Kuna kitu?
Hapana, hakuna kitu. Acha niwaambie ukweli. Ukweli ni kwamba Andrew ni rafiki yangu tu.
Really?
Lakini signs.
Hakuna hapo kitu.
Mbona mimi nikiwaangalia kuna tu signs twingine hapo.
Mimi siamini.
Mniaminie, mniaminie, mimi ndo nawaambia.
Okay, how will you believe? Ati ni beshte yako.
To convince.
Okay, akikuja, uje nyinyi si ni marafiki zangu.
Na kila time uko na yeye, bamba to bamba.
Si kwanga mnakuja tu mnanitembelea, tuko na nyinyi kila wakati. Sasa yeye pia ni hivyo tu.
Si kwa hoteli.
Sisi ni girls, yeye ni boy.
Wewe hujai kuwa na boyfriend. Boyfriend haimaanishi ati ule ni chali yako ni lover wako. Boyfriend ni rafiki yako mwanaume.
Ona. Tamara, hebu angalia tu venye hata akikuangalia, yani unaona tu sign ya mapenzi. That's why imenibidi nikuulize hii swali.
Sasa Joylin, mbona unaumwa na hata mimi sina urafiki?
Si kuumwa, wewe ni best yangu eh.
Ni kujua ukweli.
Bala, ukweli ni kwamba mimi nani Andrew si rafiki yangu. Andrew ni rafiki tu. Si rafiki wa mapenzi, ni rafiki tu, ni ile tu tulipendana tu hivyo, si ile kupendana ya mapenzi. Nadhani mumenielewa.
Okay.
Siwezi waficha.
Okay. Ni sawa.
Lakini kama ni your lover, tutajua.
Tutajua tu.
Kwani ni mbaya?
Si mbaya.
Hapana. Si unajua kuna kitu kwanza mapenzi huwa fichi.
But tumetaka kujua ukweli. Na ukificha hii itazama.
Utajua tu. Na ujue nitakuchukia juu umekataa kukubali. Wewe utakuwa best yangu. Juu hujatuambia ukweli.
Umeambiwa the truth.
But hiyo ndio ukweli yenye mimi niko nayo. Sina ukweli nyingine kando na hiyo.
Nakuaminia.
Tumaamini, tumaamini.
Hivyo venye nimekuambia boss. Ndo.
I'm hopeless in love with you.
Ningependa kuongea na wewe kidogo.
And inside I'm dying to see you cry.
Mbona
Sasa si hii shinda kuongea nina concern na wewe.
So much I wish
Msikize, msikize tu.
Sawa.
I know you're hurting.
Nataka kuongelea story about Tamara hivi. Are you sure this girl anakupenda?
Mbona umeuliza story na Tamara?
Si unajua ni best yangu, tumetembea na yeye. So that's why nakuuliza, uko tu sure huyu msichana anakupenda?
Yeah.
Are you sure? Imagine Tamara hakupendi. Unajua Tamara alitwanga boli ya boy fulani anaitwa Kale. Lakini anakudanganya tu sahii anakupenda. Atakuja tu kukuacha.
Okay.
Sasa
Thanks for information.
ni wewe mwenyewe kuamua unampenda ama. Na by the way unajua ni nini? For the first time nilikuona mimi ndo nilikuwa nimekucrushia. I thought utanichagua, but you decided to choose that lady.
Kwa hivyo hiyo information yote imekuwa kuhusu wewe kunicrushia.
Sio hivyo. Hiyo ni kitu mimi najua, but sitaki uchoose mtu mwenye atakupoteza. That's why nimekuambia story kidogo about her.
Okay. I think mi nimempenda venye ako.
So you mean you don't love me? Sure?
Please.
Relax.
No. There's no need to waste time kwa vitu zenye hazita make sense.
Lakini unajua utanikumbuka.
No.
Sawa tu. Nikahansa.
Leo nimejisikia tu kusikia wimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wewe sikia tu.
Juu msanii anaitwa Miss P na Willy Paul au umeniingia tu hapa tu. Favorite one.
Si mbaya pia.
Na mjiulize kwa nini nasikia story na mapenzi hapa. Mjiulize tu kwa nini.
Ama umefall in love.
Hapana, maybe ka grow.
Love imebroke.
Hapana.
Love imebroke.
Love ina grow.
Imebroke.
Habari ya hapa?
Eh, father.
Salama.
Mko wazima?
Eh.
Wazima.
Eh,
Karibu, karibu, karibu.
Karibu.
asante. Paka akitoka fanya utawala.
Fanya utawala. Eh.
Fanya ikirudi.
Sasa Chanel, umeamua uchukue nafasi yangu kama mzee kwa hii boma, si ndio?
Sasa si nimeona tu eh.
Hata instead ya kuniachia,
Ungeachia hata Andrew kijana wetu hapa.
Anaringa mingi sana dada kukaa na mama.
Eh? Umeshinda aje lakini?
Sisi tuko poa.
enda ukae na dadi.
Eh, pia sisi poa.
Acha Chanel akae hapa.
Eh,
Ah, mimi sitaki kukaa hapo.
Na leo mrudi mapema aje?
Feel kukaa hapo na wewe.
hapana, tulikuwa na meeting hapa Butula constituency.
Kaa tu hapo wewe.
So ndio imefanya nirudi mapema. So badala ya kurudi kazini, amua kwanza nikuje niwaone, pia mimi nikule
Mm.
Lunch.
ile nimekula. Nimekula nini?
Bado Shalini yuko anatengeneza.
Ndio hawa watu wa mathe sijui mliokota wapi hawa watu.
Amefanya nini?
Sasa saa hii ndio hii ni saa 8 inaelekea saa 9, lunch bado haijafanyika.
Ukiona Otwoli tu ni vituko.
Otwoli ni vituko bure kwa gate.
Hapana, Otwoli ako tu sawa, anafanya kazi yake. Kuna kazi yote kwa geti yenye imeharibika?
Vituko.
Vituko hazina shida, si bora mzee anafanya
Mm.
Ukiita maid akifika hapa
kazi.
Lona slow.
anasimama.
Inamaanisha ukiona kama lunch mjakula saizi, inamaanisha pia nyinyi mumeamka late.
Ah?
Eh?
Tumeamka mapema sana. Unajua sasa huko na tulikuwa tunazoea kuamka saa 12 saa.
So unaweza mwambia ashughulike, nipate kitu hapa tumboni kabla nirudi kazini, si ndio?
Mm. Wewe ngoja kwanza, I have something to tell you.
Unaweza
You parents. I have something to tell you. Unaona huyu bro hapa hivi anaitwa Andrew.
You have something to tell us.
Yes, I have something to tell you. So you listen. You know this young man here, Andrew.
Mm.
Hey, semeni mapenzi. Si umekuwa nasikia hapa wimbo mapenzi. Hainanga hodi. Ndio hiyo sasa. Hii story ya sijui anatoka anaenda restaurant, sijui anaenda kutembea nani. Eh, naambia amepata huko dem.
Mm. Aya.
Unasikia hii maneno
Amepata?
Eh, amepata.
Tangu lini?
Ati nisikie tu restaurant sijui Ken.
Wewe ulisikilia wapi?
Aliniambia hapa nilikuwa nasikia hapa ngoma.
kijana yangu, unayosema dada yako ni ya ukweli?
Aya, ashakomaa?
Ni ukweli dad.
Unaweza tuelezea?
Yeah, kuna huyu msichana anaitwa Tamara. Tangu nikuje kwa hii village tumekuwa tukiinteract most of the times. So nimekuja kujuana na yeye na nikaona she's the right one for me.
Umejuaje she's the right one?
And she's a village girl.
Because nimekuja kukutana na yeye several times venye tunaongeleshana.
You have to matter us.
Most of the times nikienda restaurant nampata huko, the way she behaves. So nikamapproach, tukaongea. So alikubalia mambo yangu na mimi pia nilikuwa nimempenda, so nikamwambia I'll organize the siku at least akuja atembelee familia.
Hiyo ni ripoti mara ya kwanza ama ulikuwa umeambia mama yako hapa?
Mimi, kwa mwambia mimi.
Nilikuwa nimengoja mkuje nyinyi wote ndo niwaambie so that kila mtu akuwe aware.
So inamaanisha huko mahali ulitoka hakukuwa na wasichana.
Mimi nilikuwa nashangaa.
Hapa ndio umekuja kutafuta wasichana, si ndio?
Village tena.
Najua dad, town si okay. Kuna wengine ni wazuri but town kujua msichana mzuri mwenye anaweza kuwa wife material is very hard kutofautisha.
So you want to marry?
So at least mi niliona nirudi village nitafute someone who is representable in front of my parents in case of visitors at our home.
Mm.
Can see you are very intelligent, just like your father, si ndio?
Yes, sir. Exactly.
Wakati nilikuwa natafuta huyu mama yako, I also used the same method.
Ulitafuta
Niliona wale wa town wakati mwingine, unaona sasa kama huyu msichana wenu.
Wafai.
Ah.
Msichana wenu ametoka hapa akiwa msichana mzuri. Saa hizi
kazi ni makeups.
kazi ni makeup, kazi ni muziki. Unaona naingia ndio unafanya nini? Ndio unajua.
Si juhudi amefanya.
Besides that, umekaa mahali mimi huwa nakaa. Wewe ndio mwenye hii nyumba. Wewe ndio mwenye hii boma. Ngoja ukishaoleka utaenda kwako ufanyie kazi
Daddy, just wait. Just wait.
Akae kwa kiti ya bwana yake.
pale. Sawa sawa.
Just wait, Dad.
So, nyamaza. Andrew, kijana yangu.
Yes.
Maybe kabla sijaongea, maybe mume wako hapa anaweza kuwa na jambo la kukuambia. Yeye ni mtu mzima, amepitia hiyo mambo na anaweza kuwa na jambo muhimu la kukuambia.
Sasa mimi chenye naweza kuuliza ni kitu kimoja tu. Huyu msichana mlipatana naye wapi?
At first tulikutana kwa restaurant. Second time yenye nilikuwa naenda kutembelea mabeshte, hiyo siku nilikwambia natoka, tukakutana naye kwa njia, so nilikuwa nimepotea kidogo. Nikamuulizia.
Kukuonesha njia, mkaamua kukatiana hapo.
Yeah.
Alafu tena ni village. Ah, we mom, mimi sioni hapa hivi vile.
Na tena ni village girl.
Hiyo village mimi sitaki huyo.
So okay, mimi kumapproach ni venye nilikuwa nimempenda, so ikabidi nimemapproach.
Ah.
Tukakutana, tukajuana, akanielezea, though maybe family background maybe somehow low class, but
Kwa hivyo unasema family background ni low class, sio ati inaweza kuwa, si ndio?
yeah.
Oh.
Hao wanakuanga after money. Watu kama hao low class after money.
Okay,
Ama aje mom?
Na nishakwambia vile kwao kuko, vile mwenyewe wako.
Chanel. Ni sawa, ni sawa, kitu
Eh.
Yeah.
utafanya. I'll just allow you to invite your so-called Tamara aje tumuone, then tutajua cha kufanya from there.
We bambika hapo wewe. Ah.
Kama ni mwanamke mzuri ambaye anaweza tunza bwana yake, there is no problem.
Sawa.
Sawa sawa.
You are supporting mom.
Yeah, so
Ah, come on.
Wacha akuje tumuone, wacha akuje tumuone.
wacha hebu muorganize nipate kitu
Ah, village girl.
Akuje tumuone.
chakula kabla nitoke. Sawa sawa.
Okay, ni sawa mom, dad.
Yes, dad.
But mom, mimi sioni hiyo kusupport kitu.
Na wewe unasemaje?
Acha akuje tumuone. Najua tunaweza.
So, mimi nimechoka, kwani daddy akuja?
So mimi natoka. Naona mko na wageni hapa.
Kuna wageni wangu hapa.
Andrew, umeamua kuleta wageni?
Yeah.
Eh.
Karibu.
Naweza sikiza pia mimi chenye mnazungumza kabla nitoke.
Wewe ndio tulikuwa tumengoja.
Mbona mko niambia?
So, Dad, these are my visitors.
Eh?
This one is called Tamara. Hawa ni workmates wake. Sijui majina zao, labda wanaweza tuambia majina.
Valerie, kutoka wapi?
Natoka huko chini
Uko chini ndio wapi?
karibu na kwa kina Tamara.
Mimi sijui kwa kina Tamara, hata sijui Tamara ni nani.
Dad, usijali, najua huko.
Wewe ni mtoto wa nani?
Oundo.
Mzee Undo. Yule analima na ng'ombe.
Eh, huyo.
Oh, karibu sana.
Asante.
Na wewe?
Mimi naitwa Joyline.
Naitwa Joyline. Joyline, umekulia
I hope I like Joyline.
You like me?
Yeah.
Thank you.
Wewe nakujua. Joyline, na wewe unatoka wapi tafadhali?
Mimi natoka kwa mzee anaitwa Nyakomolo.
Kuna mzee huko kwenu anaitwa Nyakomolo.
Hiyo ni jina gani?
Oh.
Wa, jina funny.
Acha kucheka.
Baba naitwa
Wacha.
Pia wewe ukizaa tutaona unampatia jina gani mtoto wako.
hiyo.
Karibu sana.
Ai, ende mko na
Asante.
So mnatoka mahali pamoja ama mnakaa marafiki?
mafani names.
Tunatoka village moja.
Sawa sawa, karibu karibu.
Yeah, by the way mnakaa village girl.
Umesema unaitwa nani?
Joyline.
Joyline, karibu nyumbani.
Asante.
Mwingine?
Mimi naitwa Tamara.
Eh?
Wewe ndio Tamara?
Wewe ndio Tamara wala sikia.
Oh.
Kai.
Tamara.
Ay, bro alianguka hesabu.
Karibu nyumbani.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza kidogo.
Karibu nyumbani.
Wewe cheki ude belaka.
Tamara, wewe ni mtoto wa nani?
Kachafu.
Mimi ni mtoto wa Upio.
Pio. Upio, Upio. Pia mimi niko na ndugu yangu anaitwa Upio. Wewe ni mtoto wako?
Hapana, sijui sasa hapo.
Unatoka pande gani? Unatoka katika hiki kijiji, si ndio? Unanijua?
Hapana.
Ushainiona mahali?
Hapana.
Ati date umesema uko na ndugu anaitwa Opio.
Wewe nyamaza, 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 acha kierere.
Inaweza kuwa ana date hata mimi kazini yake.
Upio mgani?
Anatoka pale juu.
Huyu alisema pale chini, wewe unasema pale juu. Kwa hivyo ni juu na chini. Sawa sawa, karibuni nyumbani.
Na wewe katikati. Juu chini katikati chini.
Tamara, Jolina
Jana ndio amejipanga.
Hapo tu hapo.
na Valerie, karibuni nyumbani.
Asante.
Kijana wetu hapa Andrew alikuwa ameguzia guzia tu kijuujuu kuwa anaweza kuwa na wageni, so hata ameniambia tu asubuhi hii, so ndio nilikuwa natoka. Maybe Andrew mwenyewe akituambia jambo kuwahusu ndio tujue vizuri, kwa sababu sasa sijajua vizuri amewaleta nyinyi wote ama mmoja wenu, sababu alitaja mmoja, lakini naona mko watatu, na mimi kijana wangu ako na nyumba moja. Sasa
Sawa dada. So venye nimekuambia earlier, this is called Tamara.
Yes.
She's the girl I've been talking about for all that while. And these are her friends.
They look beautiful.
What?
Yeah.
Beautiful faces from beautiful families. Good families.
Beautiful faces, beautiful
Nyamaza, nyamaza. Ama unaonaje Mama Chanel?
Nyinyi mmalize tu kuongea, mimi nitaongea wa mwisho.
Sawa sawa.
So Tamara is my girlfriend. Maybe
Usiwe nilikutana naye pale nje ukanitusi. Sasa unaenda kwa in-law. Ah. Aki dunia. I pity for you.
unaweza nyamaza.
Chanel, Chanel.
These are my guests.
Yes.
Sidhani kama nishawahi misbehave.
So nenda waambie maids walete kitu wageni wapate. Sawa sawa. Iko haraka, mmekaribishwa nyumbani.
Sasa.
Nadhani kila kitu kiko shwari. Siku yoyote ile yenye mnataka kuja kututembelea, mi nawaalika muje mtutembelee. Si mnajua kufanya kazi vizuri. Niko na mashamba mengi huku nje, mnaweza kuja mnisaidie kupalilia kidogo, si ndio?
Tutakuja.
Si ndio Tamara? Ni mzuri.
Asante.
Na mkirudi nyumbani salimia wazazi. Hope siku moja nitakutana na wao, si ndio?
Ndio.
Yeah. Andrew, njoo kidogo nikuona.
Wewe msichana, mbona kuna kijana wangu? Nakuongelesha wewe.
Na wewe Tamara wewe, nimesikia unaitwa Tamara. Kuna siku tulikutana nawe pale kwa njia ukaniongelesha chafu.
Ah, hiyo iliisha. Wewe nikuulize aje? Kijana wangu nilipatana naye wapi?
Nilikutana naye kwa hoteli.
Hoteli, unafanya kazi kwa hoteli? Hoteli gani?
Iko tu hapo karibu na kwetu.
Kwa nini unafanya kazi kwa hoteli?
Sina mzazi.
Walienda wapi?
Aliaga.
Sasa unaishi na nani?
Naishi na mabrother yangu na dada yangu.
Kama hauna wazazi, mbona ufanya kwa hoteli?
Sina mahali pengine pa kufanya kazi.
Na kijana wangu alikuwa anafanya nini kwa hoteli?
Alikuja kukula chakula.
Kwani hapa hivi hakuna chakula? Ama wewe ndio umemuonesha?
Boni.
Boni ndo nani?
Si huyu best yake anakuanga hapa naye kwa nyumba most of the time, wanakaa tu kutembea naye huko nje. Yeye anamtembeza hivi jiji yote.
Ni mara ngapi ashai kuja huko?
Mara moja tu.
Alikuja pekee kama alikuwa na nani?
Alikuwa na rafiki yake lakini simjui jina.
Sasa mimi naweza kuambia ni kitu moja. Chakula ndio hii inakuja, mkule, mkimaliza muende. Alafu kitu kingine naweza kuomba, wachana na kijana wangu. Juu naona yeye hafai kuwa na mtu kama wewe.
Mtu kama wewe sasa.
Tafadhali, umenisikiza? Umenisikiza?
Yaani una sauti?
Nimesikia.
Mjibambe mkimaliza muoshe.
Mjibambe tu TV kwa hapo muoje.
Na mama ako wapi?
Uliza kama leo mama
Sasa si mumekuwa hapa nyinyi wote.
ametoka huko nje ameenda.
Okay. Mumeenjoy eh?
Ndio tunajienjoy.
Hadi TV pia mkitaka mnaocha kwa hivyo mnatuambia tunawafungulia mbio mbio.
Ah, mbona umekuwa mzuri hivyo?
Na hii life ni tamu.
Ah? Life ni tamu Joeli.
Yes, nataka tu kubaki na wewe.
Ah. Si ndio? Si change. Joeli.
Tamara, feel free. Sawa, feel at home.
Ngoja kwanza, niko na kitu kuambia Tamara. Tamara, unasikia? So I hope umesikia vile mama amesema. Stay away from my brother or else count yourself dead. Stupid.
Nilikuambia tu.
Oleka nawe. Hatuwezi muonea huruma.
Ah, mimi nakunywa juice.
Hayo maneno yote ni raha kwako, si ndio?
Maneno gani hiyo?
Nini? Mimi nimesema nini? Wewe unataka kuingiza Andrew hata imejakuwa.
Anyway, yaishe. Yaishe. Tamara, changamka.
Si Andrew, si tumesha kuona, si tumeshajua kwenu, tunaomba kuondoka.
Ni sawa. So naweza peleka. Okay.
Asanti kwa kinywaji.
Karibu.
Because I'm falling,
Ataka simple boy, kana ka simple girl, sehemu
I'm hopeless in love with you.
Milioni.
And inside I'm dying to see you crying. There's so much I wish I could
Wow.
Mhm.
Tena umeacha wageni wakaenda?
Ah, si mimi nilikuwa nishamalizana nao.
Oh. Ako aje?
Ah, huyo hako sawa.
Ako sawa.
Hako sawa.
Huh?
Hako sawa. Yaani hajanibamba, si klasi yako.
Kwa nini mama?
Yaani watu vile yako, vile kwao kuko, maisha yenye anaishi.
Ah, lakini that's normal.
Hebu tafuta mtu mwingine.
Ah, hapana.
Huyo hapana.
Hilo ndio chaguo langu mama.
Alafu mali anafanya. Hmm?
Kufanya kwa hoteli si kitu.
Aya, hapana. Mtu kaa wewe saa hata ukimleta hapa, nianze kuulizwa huyu ulitoa wapi ati anafanya pale. Ona hiyo ni aibu kwa familia.
Mama, kuna haja gani nitafute matajiri ambao hawana tabia, nimwache maskini yule ambaye ako na tabia zote, yaani quality behaviors zenye anaweza onyesha mbele ya wageni. Haja gani?
Wewe uko sure uko na tabia?
Wewe umeangalia hao wasichana venye wamekuwa watatu. Mbona hao wengine wamevaa longi, wameapply makeup sijui nini nini, lakini yeye amevaa.
Ngoja, kuvaa longi si shida, kupaka makeup si shida. Hmm?
Mom, that's my option and I'm not changing.
Kuna. Kama huwezi change chochote, basi kaa hivyo bila mtu.
No, no, no.
Kaa hivyo bila mtu. Na hapa nimemkataza, sitaki kumuona tena.
Sasa mom, she's my girlfriend.
No.
Dad ameniambia amemlike, so whether you accept it or not,
Hapa kwangu hata kuja tena. Unless upeleke kwingine, lakini si hapa.
then nitahama naye niende naye town.
Yaani nakuongelesha na unaenda hapa, hebu kaa chini.
Hapana.
Hebu rudi ukae chini.
On my relationship, mom, on my relationship, please, please.
Na kuongelesha na unaenda? No, kuja ukae hapa tuongee. Kuja tuongee.
I know you're hurting, but please say something, yeah.
Na kuongelesha na unaenda? Sawa, haina shida. Naona ushakuwa kichwa ngumu sana.
I feel like I'm running in place.
Hadi hutaki kunisikiza.
Bwana Andrew, na vile ninavyoona kwamba mama hana gonjwa lolote, ila manake vipimo vya joto mwilini angalau viko sawa, na sisi kama daktari tumeona kuwa vipimo vikiwa sawa mwilini inamaanisha kuwa mtu huyo hana magonjwa.
Nani?
Na ningependa
Daktari.
Sasa hana magonjwa na ndio huyu amekwama.
Ndio hapo wamelala.
ndiposa nawaambia kuwa joto lake mwilini liko sawa, lijapanda wala lijashuka, ambapo Inabainika kuwa si kama daktari tuwezi kumpatia dawa, ila tu naweza wapatia ushauri kuwa mkapate kutembelea katika madawa za kienyeji, ambapo si kama daktari nawapatia mawaidha kama hayo, ndiposa mkapate kumshughulikia.
Yeah? Mm.
Maanake huyu si mgonjwa wa kwanza mimi kutibu.
Mm.
Nilipoenda mahali pengine nilipata kuwa alikuwa kijezi mama anavyoonekana, na tukaweza kushauri mama,
Mm.
Alitibiwa nini?
alitibiwa na madawa za kienyeji ambapo mnaweza shughulikia.
Huyo daktari mwenye alimtibu wako?
Huyo daktari nasema ni mimi ndiye niliyeenda, ila
Basi tafuta venye madha anaweza pona.
Uko sure ataongea juu kuongea aongei?
so bwana Andrew, haunielewi jinsi ninavyosema. Nilipoenda kule ilibainika kuwa mama alikuwa anaugua maradhi tofauti na ya hospitali.
Mm. Mhm.
Joto lilikuwa mwilini liko sawa, lijapanda wala lijashuka, ambapo aliweza kutembelea dawa za kienyeji. Ndiposa mimi pia naweza kuwashauri kuwa mkapata kutembelea dawa za kienyeji ili mama akapata uponyaji.
Sasa sisi kwa hii village sisi ni wageni, tutajua aje watu wa dawa za kienyeji?
Haki, sasa tutajua hizo kienyeji.
Dawa za kienyeji mna jirani wala rafiki yote katika kijiji hiki.
Wewe una shiva.
Mom ndiye anawajua, si tuwajui.
So kama mama anawajua,
Na aongei.
mngewashauri kuwa mkapate kuwa mnatembea huko nje, mnaenda ama hamtokangi kwa hii boma, mnakaa tu. Mngekuwa mtafute angalau mkapate kutoka nje, mkaulizie mtu, muelezee mama ako hivi na hivi. Ila mi kuna mahali nataka kuenda, nafaa niondoke kwa sasa hivi.
Sawa.
Sawa, asanteni.
Mm. Daktari.
Acha aende. Kuna tutasaidia.
Sasa tusaidieje mom? Juu hadi haongei, unacheki.
Maybe tutafute one of our friends. Hawezi kosa. Oh, Tamara.
Gari. Sasa kwani ulikuwa unaenda wapi?
Poa sana. Nilikuwa nakuja kutafuta.
Kunitafuta? Niambie basi.
Niko tu nimetulia.
Uko sawa?
Kuna shida kidogo nyumbani.
Shida gani tena?
My mom ni mgonjwa. Tumeita family doctor
Akasemaje?
akuje aangalie. Yeye anasema hakuna shida. Ati ako tu sawa, but kama ako na fever, juu ana sweat.
Fever?
Yeah. So hatuelewi ni ugonjwa gani.
Na unaweza niruhusu niende nikamuone juu mimi nilikuwa tu nimeboeka nyumbani, nikaona niende nione rafiki yangu. Naomba kama unaweza niruhusu nimuone.
Ni sawa, haina shida.
Sawa, twende basi.
Andrew. Ha? Unafanya nini hapa?
Shida kama hii mama alishaikuwa nayo.
Ha? Uko serious?
Alitibiwa aje?
Na ndiposa tugundue dawa yake, ile wakati yenye tuligundua dawa, akaaga.
Mm.
Sasa mnajua dawa?
Unajua dawa?
Si utusaidie basi.
Dawa naijua tena vizuri sana.
Si utusaidie basi mam, tafadhali.
Acha niende nikatafute.
Naweza kusindikiza?
Tena tu peke yangu.
Harakisha basi. Ah.
Sawa.
Sasa nimerudi.
Poa.
Umerudi?
Please.
Uko sure utapona?
Amini tu mama atapona.
Okay.
Naomba mafuta kidogo.
Sio cha kwanza nakuja.
Harakisha.
Ndio.
Sasa unapaka mwili yote ama uso peke yake?
Kuna tu mahali nafaa nipake.
Tena mahali. Okay.
Tu akatulie. Msimguze wala kumpigia kelele.
Okay, sawa.
Ninaamini sana atarudi sawa.
Hadi sisi tuna hope so.
Sawa.
Naomba kuondoka.
Nashukuru.
Sawa, asante.
Tamara. Ebu. By the way, I'm so sorry. Kweli venye nimekufanya, ile yenye nimeongea, forgive me.
Haina shida.
Okay, and thank you.
Asante kwa kunikaribisha.
I'm hopeless in love with you.
Otwoli.
Yes.
And inside I'm dying
I'm coming here.
Otwoli,
to see you
Yes.
kwani unatoka wapi?
crying.
Mzee alikuwa amenituma kupalilia ile shamba ya miogo iko pale kwa jirani yetu Nang'anya wa Makuda pale.
So much I I could
Eh, huyo ndo nani
Hapo.
I know you're hurting,
tena?
Ule jirani.
Oh, sawa.
Mdozi anaendeleaje?
Mdozi ako tu, yani hata tujui hali yake.
Ako fiti?
Azi hata tujui. Tuko tunatumia tu kienyeji hapa, tujui kama atakuwa sawa.
Let us have subir, atapona.
Subiri ndo ni?
Yani tukue na yes.
Otwoli, umefunga gate?
I closed the gate.
Sasa tutatoka aje?
I come, I open.
Huyu pesa ziko, mshahara iko, usijali na hiyo. Atakuwa tu salama. Eh, tuone hata mambo yako wewe.
Yes.
Hey.
Baby, let's not waste our time. I wanna use all of my heart to say I
Naona time hainiruhusu.
Ah, unataka kwenda kwani?
Ni late.
Si ulale tu huko.
Nafaa niende at least nipike supper watu wakule.
Sawa, twende nikupeleke basi.
Haya. Kuna mgeni.
Karibu. Oh, ni wewe Boni.
Sasa
Sasa uko poa?
Fit sana.
Karibu, karibu kiti.
Asante. Lakini sitakaa sana. Sina wakati pia.
na hata mimi nilikuwa naenda ni venye sasa
Kwa nini?
Wakati.
umeingia na nikabidi tu nikae.
Oh, nafurahi hata kuwapata pamoja leo.
Unasemaje?
Kwa hivyo nimetumwa na Andrew. Andrew tu huyo mmoja, usishangae.
Amekutuma nini?
Kesho asubuhi anaomba kuwaona kwao asubuhi.
Ah, na kuna kitu mbaya huko?
Ah, kuna kitu mbaya.
Ah, Boni, Boni niambie ukweli. Hakunipigia simu.
Sikiza Tamara, kungekuwa na kitu mbaya angesema tuende saa hizi. Lakini
Lakini najua sasa ni kitu inatupea tu.
hapana. Si kitu mbaya.
Ah, Boni.
Si kitu mbaya.
Unaamua aje?
Kama kuna kitu mbaya niambie tu ukweli.
Hakuna. Hakuna.
Unaamua aje?
Ah, lini tutaenda tu.
Oh.
Si utachukua kesho Valerie?
Nitampitia.
Sawa.
Sawa, msiniangushe.
Atafika, wewe mwambie atutegee.
Tutakuja. Si utatuchukua?
Sawa, sawa.
Saa 2.
Hata saa 1.
Sawa basi.
Mimi niko.
Tamara, acha mimi niende na Boni.
Sawa basi.
Haina haja tu tupeleke.
Sawa, mfike salama.
Sawa.
Sawa.
Good night.
Bye.
Same.
I'm dying to see you crying. No, no, no. There is so much I wish I could do. I know you're hurting.
Tumefika.
Oh.
Karibu ndani, karibu ndani. Karibu, karibu.
Tamara, umekuja?
Eh.
Sawa, karibuni.
Asante.
So nawakaribisha nyumbani. Karibuni tena for the second time. Tamara, najua umekuwa uki-interact na sisi. Maybe mom may have some few things to tell you. Naweza ongea?
Tamara, nataka kukushukuru kwa kuniponya.
Yes.
Na yale maneno nilikuwa na kuongelea kwako mabaya unisamehe.
Nimekusamehe mama, mimi sina kinyongo na wewe.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.
So nashukuru kwa kuja kwenu na kuitikia mwito wetu. So maybe after kunywa drink I'll have some few things to put across. Mani aje?
Ni sawa.
We. Wapi glass zingine? Harakisha.
Mbona siku hizi unakaa mkali hivyo?
Amechanuka.
Nako tu sawa.
Uko tu sawa.
Siku hizi amejiamulia hapa kwa hii nyumba ya chatu, hata siongei.
Siku hizi amekunyang'anya.
Wewe ngoja tu. Tamara.
Yes.
So it's the second time, by the way, I'm talking to you in a very good way. So tunaweza sema, kumbuka nilikwambia I'm so sorry for what I did for the past.
And I forgot
Then another thing naweza tu kuambia thank you for healing my mother. Najua alikuwa mbaya sana lakini saizi tuko tuna furaha ako na sisi hapa hivi.
I'm also happy about
You're happy? Anyway, you're welcome and just have drink and enjoy.
Thank you.
Si ulikuwa unamchukia?
Nimempenda juu aliponya mom.
Hata mimi nimempenda tu hivyo.
Yes. This is the reason by the way nimeona habits zake ziko bie.
Yeah. I don't like village guy. I don't like.
Yeah.
Leo nimeanza kuwapenda by the way.
Okay, sawa.
Sasa hivi wewe you are one of them.
No. Come on, I'm not a village girl.
So guys, I have a surprise for Tamara.
Wacha. Wow.
Mainly. Yeah. For all the things you have been doing for my family, especially my mom. After wamekuongelesha mbaya, najua walikuongelesha mbaya, hawakutaka nijue, but let's forget what have passed and focus on our future. So ningekuomba tu kwa roho mkunjufu usimame tafadhali. Maybe close your eyes.
Hai. Kwani kuna?
Just close your eyes.
Close your eyes.
I wait for surprise.
Hiyo inatoka kwa socks hiyo ni gani?
You can now open.
Wow!
Will you be my wife, please?
Yes.
Wow.
Wow! Woo! Julie, what's happening? You okay? Wow.
Ni kama
Haiko sawa.
Okay.
Tupige makofi.
That's good, that's good.
Kama kuna shida.
Yeah.
Wow.
Yeah, already
Poa. My in-law.
To say I love you. Baby, let's
Welcome to the family. Yeah.
Time on
Tamara,
I wanna use all of my heart.
How I pray sisi wote wenye tuko hapa tuige mfano wake.
Exactly.
Yaani unaongeleshwa chafu lakini hau give up. Unaendelea tu kufuata kipenzi chako.
Bora huko.
Tamara, endelea tu na hiyo.
See, by the way, for the first time sikuwa nimekupenda, but now I can, yeah, I like you more.
Inside I'm dying.
And you're welcome in our family.
To see you cry.
Yeah. Really.
Unaweza share hata kwani wewe si umezoea kwa hii nyumba.
Kunywa na hiyo.
Baby, I'm calling because I've fallen. I'm hopeless in love with you. And inside I'm dying to see you crying. There's so much I wish I could do. I know you're hurting, but please say something, yeah. I feel like I'm running in place. I promise forever, but tomorrow's not promised. Let me wipe the tears from your face, 'cause I ain't got that much time on my hands, but I'll use my dying breath to say I love you. Baby, let's not waste our time on regret.
I wanna use all of my heart to say I love you. Baby, I'm calling because I've fallen, yeah. I'm hopeless in love with you. Helpless in love with you. And inside I'm dying, I'm dying.